Mtunzi wa mashairi ya kusisimua ambaye pia ni mwanamuziki Mrisho Mpoto aka Mjomba yupo mbioni kusafiri kuelekea nchini Marekani katika ziara ya onyesho kubwa la washairi ujulikanao kama Shakespeare Tour litakuanza tarehe 15 mwezi huu hadi 15 mwezi Novemba. Mrisho ameambia E-Newz kwa pamoja na kualikwa kwa mara ya kwanza kutumbuiza katika onyesho hilo ambalo litaanzia nchini India na kuendelea huko Utah, Marekani, Poland na Hanover. Nyota huyo pia azungumzia kuhusu kutoa wimbo wake mpya uitwao Chochea Kuni.
Kitu ambacho ningependa kuambia Watanzania ni kwamba kimya changu cha muda mrefu, wanajua mimi ni mzee wa kutafakari. Kwa hiyo ndio hao nimeuachia mzigo mpya, wahangaike nao, unaitwa Chocheeni Kuni. Lakini kitu kikubwa ambacho ningependa kuambia ni kwamba natarajia kuondoka next week, this week, na kwenda kufanya tour ile ya Shakespeare ambayo nafikiri wanajua mwaka jana nilikuwa Uingereza tukifanya ile kambi kwa ajili ya maandalizi ya Olympic, ule mchezo ambao unajulikana kama Merry Wife of Windsor, wanawake waheri wa Windsor. Kwa hiyo sasa tunaanza tour yake, tunakwenda India, tunakwenda Uingereza, tutakuwa Utah pale Marekani, lakini pia tutakuwa Newcastle, lakini pia tutakuwepo katika nani nchi moja ya Poland pale kwa ajili ya tour hiyo ya siku kama 15. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo nikasema nisiondoke hivi hivi, ni vizuri nikawaachia zawadi. Kwa hiyo nimewaachia hii nyimbo mpya ambayo nimeiachia leo, wahangaike nayo waweze kuchochea kuni zilizoloa, nikirudi nikute ugali umeiva. Wimbo huu umetayarishwa na producer Alan Mapigo, tumefanya katika studio ya THT na nimeshirikiana na Dogo Dito pamoja na wasichana wengine ambao ndio wanakuja hivi sasa. Kwa hiyo ni wimbo mpya ndio kwanza umeachiwa hivi sasa, na video yao iko njiani, nafikiri kesho kesho kutwa watakutana nayo hewani.
Chochea, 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 chochea. Milioni from 10 bob nilitoa wapi extra zeros?
Tuzo za mwaka huu za Golden Mic zimewadia tena, ambapo mwaka huu waratibu wamepanga kutoa heshima maalum kwa wasanii Juliani pamoja na Ringtone katika sherehe kubwa ambazo zitafanyika siku ya Jumamosi. Wasanii wengine ambao wanatarajiwa kuwa kivutio kikubwa katika sherehe hizo ni wakali kutoka Mombasa ambao ni msanii King Sting pamoja na Beyonce, lakini sio Beyonce Knowles, au sio? Okay, pia kati ya majina makubwa ambao uwepo wao unatarajiwa katika sherehe za mwaka huu ni msanii Jaguar pamoja na Nonini, kati ya nyota wengine ambao bado hawajathibitishwa kuhudhuria.
Lazima kuwe meneja, juzi alipata kazi.
Waziri wa utamaduni na utalii nchini Senegal, Mheshimiwa Youssou N'Dour, ambaye pia ni mwanamuziki mahiri, anatarajia kufungua rasmi mkutano wa pili wa ubunifu katika uchumi Afrika ACE huko Dakar, Senegal. Mkutano huu utafanyika mwezi ujao kwa siku 3 mfululizo na utahusisha wanaharakati mbalimbali na wapembuzi, ikiwa ni pamoja na wadau kutoka taasisi mbalimbali za sanaa kutoka katika nchi 40 Afrika. N'Dour amejijengea jina na heshima kubwa kutokana na nafasi yake kama mwimbaji, mwandishi wa nyimbo, mpiga vyombo, mwigizaji, mfanyabiashara na sasa mwanasiasa mahiri.
Kama kusema nimeshasema sana, mwisho wake nitakuwa kama mwanasiasa. Hawajitokezi mpaka kuwe na maafa. Natoa katoni 20 za sabuni ya unga. Aliyekuambia wale wachafu nani? Kasafisheni kwanza nyoyo zenu ndio mrudi. Naitwa Mrisho Mpoto hapa, naangalia burudani sehemu ya maisha. Naangalia E-Newz.
Yeah, ni burudani ambayo ni sehemu ya maisha kila siku hapa East Africa TV ndani ya E-Newz. Mimi Dominic Nyalifa. Yeah. Okay, basi katika Hala 5 yetu kuna binti hapa ambaye leo ni birthday yake. Happy birthday to you. Okay, huyu ni binti anaitwa Amne Salim. Leo anatimiza umri wa miaka 8. Anawashukuru sana baba na mama, anamsalimia Ilham Mwashamba, anawapenda sana na anawaambia waendelee kutazama E-Newz na EATV pia. Okay, happy birthday baby. Take care of yourself and we wish you a nice birthday. Nasikia unataka kuwa mwanamitindo. Okay, haya basi we pray for that wish. Na kuna brother hapa na bibi yake anasema hala East Africa, your boy Davy na bibi from Iringa. Wakilisha sana kwa Iringa. Na kuna washikaji hapo wanasema, na hapa kuna washikaji wawili hapa kutoka kule Zenji, ni Cool Crazy Luster from Zanzibar, Malindi Stone Town. Big up sana Hala 5 kwa sana. Na hapa kuna madogo wawili hapa ndani ya E-Newz, kuna Bright and Brilliant Stanley hapa wanasema give you Hala 5 Domino, na mimi nasema alright, thank you very much. Na katika Hala 5 yetu kuna dada Flora William kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam, anasema anasherehekea siku yake nzuri ya birthday. Happy birthday lady, na anamshukuru sana Mungu kwa hilo, na zaidi anasalimia ndugu zake waliopo Mwanga, Kilimanjaro. Happy birthday dada Flora. Na katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, yeah, check it out.
East Africa, naitwa Rehema kwa wenzangu Margaret. Tunapatikana pande za Mjia Morogoro, mtaa Mgudeni. Tunapenda kuangalia E-Newz, burudani sehemu ya maisha.
E-Newz.
Imeletwa kwenu.